Amen. Karibuni wote kwa sababu ya Injili na neno ambaye Mungu ameweka ndani mwangu jioni ya leo. Tunaenda kushare neno ambayo itakufanya kusimama na kusonga mbele na safari, kwa sababu kuna kitu kipya Mungu atakusaidia kupitia neno lake. Kwa hivyo tunaenda kusoma neno katika kitabu cha Ayubu 14 kuanzia 7. Biblia inasema ya kwamba kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ikikatwa itachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Kwa hivyo jioni ya leo, kama vile Bwana ametusaidia kukuongelesha ama tushare pamoja, kuna matumaini Mungu atakufanyia jioni ya leo. Haijalishi ni mapito gani unapitia, haijalishi kuna changamoto gani unapitia, haijalishi walikuongelelea nini, lakini maandiko inasema yako matumaini ya mti, hata kama imekatwa itachipuka tena. Maadui wanaweza kukukata, familia wanaweza kukukata, watu wa jamii wanaweza kukukata, marafiki wako wanaweza kukukata, familia zenu wanaweza kukukata, lakini Bible inasema ya kwamba yako matumaini ya mti, hata kama imekatwa itachipuka tena. Ninaomba wakati hii na kibali ya Bwana ikaweza kujaa kwako, hata kama kuna kitu ilikuwa imekuharibikia, yako matumaini. Dada yangu usilie, mama usilie, kijana usilie, yako matumaini. Unaweza lia leo, lakini kesho Mungu akakusimamisha tena. Maandiko imetutia moyo ikisema namna gani? Yako matumaini ya mti, hata kama imekatwa itachipuka tena. Barikiwa sana na tunakupenda, na hiyo injili ikuingie mpaka kwa mizizi yako. Matumaini ya mti, hata kama imekatwa itamea tena, na machipukizi yake hayatakoma. Barikiwa jioni ya leo na upokee ushuhuda wa neema kama hii. In Jesus name I pray. Amen.